Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma وجاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، وعلى آله آل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وربك يخلق ما يشاء ويختار، na kwamba Mola wako mlezi huumba akitakacho na amtakaye, na humchagua amtakaye, ndo aweze kuwa mwakilishi wake juu ya mgongo huu wa ardhi. Nadharia hii ndani ya Qur'an inatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana majukumu ya kumwainisha ni nani awe khalifa baada yake, ila yeye ni mwakilishi wa Allah katika hili la kumwainisha nani anakuwa ni khalifa baada yake. Na ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza na masahaba wengi walipokea ahadithi kuhusiana na ubainifu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutaja majina ya masahaba ambao watakuwa ni makhalifa baada yake, makhalifa 12 kwa majina, na ambao tumewathibitisha katika hadith athaqalain wa itrati ahla baiti fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Mtume aliwaeleza masahaba na aliwaeleza kwa njia mbalimbali na sehemu mbalimbali kwamba masahaba wangu hawa ndio watakaokuwa watawala baada yangu, na msiwafundishe kwa sababu fa innahum a'lamu minkum, na msiweze kuwatangulia mkaweza kuangamia. Na Mwenyezi Mungu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndiye mchaguzi nani awe khalifa baada ya mtume. Kama ilivyokuwa utume ni suala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika upande wa imamu na khalifa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa na haki ya kumwainisha nani awe khalifa baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu anayekuwa khalifa baada ya mtume anarithi kazi ile ile ya mtume, illa annahu la nabiyya ba'di. Mtume akimweleza Ali, isipokuwa tu utume peke yake ndo hakuna baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaona ndani ya jawabu kwamba ni kwa nini imefikia hivi. Tunaona kwamba dola zilizokuja baada ya mtume zilifanya sa'i liitfai nurillah, kuweza kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kuangamiza kizazi cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kuweza kuzika ukweli ambao ulikuwa unahusiana na Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam na kuhusiana na al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam. Tunapata ndani ya kitabu cha Al-Hakim akisema, anasema Al-Hakim fi al-Mustadrak an Zaid bin Arqam قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من يريد أن يحيا حياتي ويموت مماتي Yeyote atakayetaka kuishi maisha yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akafa kifo changu, wayaskunu jannata alkhuldi allati wa'adani rabbi, na kwamba aishi anatamani kuja kuishi katika pepo ya milele ya uzima ambayo ameniahidi Mola wangu mlezi. Falyatawalla Ali ibn Abi Talib, basi na amtawalisha Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salati wassalam. Fa innahu lan yukhrijakum min huda, hakika Ali ibn Abi Talib hatokuondoeni katika uongofu. Walan yudkhilakum fi dhalala, na Ali bin Abi Talib hatoweza kukuingizeni katika upotovu. Qala al-Hakim, Hakim anasema baada ya kuipokea hadithi hii kutoka kwa Zaid bin Arqam, anasema hadha hadithun sahihul isnad walam yukhrijah, kwamba ni hadithi sahihi kabisa ambayo haina shaka ndani yake na riwaya yake ni safi kabisa na ni ya kweli, imetoka kwa Mtume, maqtu'u sudur an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin lam yukhrijah, lakini Muslim na Bukhari hawakuileta katika vitabu vyao. Tunamuona Bukhari ameishi mpaka zama za Imamu al-Jawad, ameishi naye Imamu al-Hadi ameishi naye, na Imamu al-Askari ameishi nao, na ni zama ambazo ni za Abbasiyun, ambapo Bukhari alikuwa chini ya utawala huu ambao utawala ulikuwa dhidi ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, hivyo hakuwa anaweza kutajarra kuleta hadithi mfano wa hii ndani ya kitabu chake, kwa sababu amekufa mwaka 251 Bukhari anafariki kabla wiladati al-Mahdi bi 4 sinin, kabla ya kuzaliwa Imamu al-Mahdi amefariki Bukhari mwaka 251. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa ameziona hadithi kama hizi, lakini hawezi kuzileta kulingana na siasa iliyokuwa ndani ya zama hizo. Ni katika Al-Mustadrak ala Sahihain juzi ya 3 safha 128. Na tunamuona Ibn Abi al-Hadid anaposema akizungumzia suala la al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam, ambaye anasema huwa aqrabu sahaba ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi ilman wa amala, kwamba Imamu Ali alikuwa ni wa karibu zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kielimu na kivitendo. Imamu Ali alikuwa ni mtu wa karibu zaidi na ambaye anaweza kumathil ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Ibn Abi al-Hadid, haithu sunna la'nuhu wa shatmuhu ala manabir almuslimin wal asharati sinin, kwa namna ambavyo waliamua kumzika Ali bin Abi Talib kwa kuanzisha sunna ya kumlaani Ali bin Abi Talib na kumtukana juu ya mimbar za Waislamu. Miaka makumi na miongo ya miaka ilikuwa ikipita, Waislamu wakiwa wanamtukana na kumtusi Ali bin Abi Talib. Hii ni sunna alianzisha Muawiya akisema lazima amzike hatta yahruma fiha alkabir, mpaka aweze kuwa ni kikongwe yule ambaye atakuwa ni mkubwa, na vile vile kijana aleleke akiwa anajua kumtusi al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam. Walam yamdi ala rahlati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa 30 aman. Ibn Abi al-Hadid anasema walianza kumtusi na kumlaani Ali bin Abi Talib hali ya kuwa haijapita baina ya mtume na hao wanaomlani ni miaka 30 peke yake ilikuwa imepita. Na anasema Ibn Abi al-Hadid, Faqad alimtu annahu istawla Banu Umayya ala sultani lislam, na nimefahamu kwamba walipoweza kutawala Banu Umayya utawala kushika dola ya Kiislam fi sharqi al-ardhi wa gharbiha, mashariki na magharibi, wakiwa wametawala. Wajtahadu bikulli hilatin fi itfari nurihi watahrid alayhi, wakiwa wanajaribu kuizima nuru ya Imamu Ali na kuweza kuhimiza kuhusiana kumpoteza Imamu Ali na kumzika. Wa wad'u almaayibi walmathalib lah, na wakiwa wanajaribu kumtia aibu mbalimbali Ali bin Abi Talib. Walaanuhu ala jamii almanabir, na wakawa na mlaani katika mimbari zote. Watawaadu madihih, na wakawa wanamwadhibu na kumfanya adui yule anayemsifu. Bal habasuhum wa qataluhum, bali waliwafunga na kuweza kuwaua wote walioweza kumkubali Ali bin Abi Talib. Wamanau min riwayati hadithin yatadammanu lahu fadila au yarfa'u lahu dhikra, na wakakataza kuandika hadithi ambayo ilikuwa ndani yake itajwa fadila ya Ali bin Abi Talib au kumtaja tu mujarrad dhikr. Hatta khataru an yusamma ahad biismihi, mpaka ikafikia hatua mtu hawezi kuitwa kwa jina la Ali bin Abi Talib. Angalia Muislam ni namna gani Ali bin Abi Talib alikuwa ni madhlum katika tarehe ya Kiislam na katika hizi zama za hawa Banu Umayya. Ni katika sharhu ya Nahji al-Balagha, ni juzu ya kwanza safha ya 42, Ibn Abi al-Hadid anaeleza hili suala kwamba ni namna gani waliweza kuuficha ukweli umma huu wa Kiislamu na Ali bin Abi Talib na kizazi chake kuweza kuwapoteza katika ramani ya uongozi. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.